Uliye mbinguni, asante kwa kutupa nafasi na fursa hii tena ili tuende kujifunza maneno yako yaliyosheheni uzima na amani. Naomba neno lako linapokuja likafungue hazina zetu na kutumiminia uweza wa nguvu zako. Tupe kibali katika neno lako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni muda mzuri wa kwenda kujifunza neno la Mungu, na leo tuna neno ambalo ni nzuri sana, na tunajifunza ujumbe huu unaosema, ujumbe mkuu unasema sajili za Mungu mbinguni, sajili za Mungu mbinguni, na kichwa kidogo inazungumza kuhusu kitabu na vitabu, kitabu na vitabu, sajili za Mungu mbinguni, kitabu na vitabu. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia imeoanisha vizuri na kuelekeza vizuri kwamba kumbe mbinguni kuna sajili, mbinguni kuna kitabu na kuna vitabu, na vitu hivi viwili tutavifahamu leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na tutajua jinsi ya kufanya ili tubaki kwenye kitabu na tuweze kupata neema kwenye vitabu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mungu amezungumza kwa kina sana, na nataka kwanza tuangalie kuhusu kitabu cha uzima. Kitabu cha kwanza tunachoangalia kinaitwa kitabu cha uzima. Hiki ni kitabu ambacho kimeorodheshwa majina ya watu wote waliomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa kuacha dhambi na kuokoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Kinaitwa kitabu cha uzima, na kitabu hiki mtu anaingizwa jina lake kwenye kitabu hiki anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hapo ndipo anapoanza maisha mapya. Biblia inasema tazama, yamekuwa mapya. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Mtu anazaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amina.
Hapo ndipo unasajiliwa kwenye kitabu, na nataka tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tutaenda taratibu ili tuelewe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia. Tunaangalia sura ya 5. Fungua pamoja nami sura ya 5, tuone mstari wa kwanza hadi wa 9, taratibu tu. Sura ya 5 ya Ufunuo wa Yohana tunaona kuhusu kitabu cha uzima. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, nikaona kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa sauti kuu, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 5, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato Ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inajua kila mtu sasa hapa ameelewa ni nani huyu anayetajwa. Huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndiye aliyepewa ruhusa wa kukifungua kile kitabu na mihuri zake. Manake alipewa mamlaka ya kuokoa kwa damu yake. Bwana asifiwe, na kuruhusu sisi tusajiliwe kwenye kile kitabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kumkiri yeye tunapata sajili ya kitabu kwenye kitabu. Kumbuka ni kama kujisajili shuleni au kazini mahali. Kila mtu anayefanya kazi mahali kuna namba yake ambayo amepewa, ambayo ni sajili yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asiye na namba, asiyesajiliwa, hawezi kupata mshahara mahali pale husika. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme. Kitu cha kwanza ni sajili. Ukisajiliwa una ruhusa wa kutumia vilivyoko ndani ya huo ufalme. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Hii ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tunaona hapa, lakini niseme orodha ile inayoorodheshwa hudumu kadri mtu anavyoendelea kushinda dhambi na uovu. Nirudie, ile orodha iliyoorodheshwa ndani ya kile kitabu hudumu wakati wote mtu anapoendelea kushinda dhambi na dunia, anavyoendelea kuwa mshindi wa dhambi na uovu, anaendelea kubaki kwenye kile kitabu. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Manake kama umeajiriwa, ukiendelea kukaa kadri ya kanuni na katiba ya lile eneo uliloajiriwa, Bwana tusaidie sana, utabaki pale. Haleluya. Lakini ukikosea, unaweza ukakosea ukasimamishwa kazi. Ndivyo ilivyo katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3, ili tuelewe kuna wakati wa kufutwa, kuna wakati watu wanafutwa kwenye kitabu. Ni kitu cha ajabu sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema sitalifuta kamwe jina lake kwenye kitabu hicho cha uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Anayeshinda majaribu, anayeshinda dhambi na uovu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha uzima ndicho kinachoangaliwa na Mungu kuruhusu mtu awe mbinguni, kuruhusu mtu abaki kuwa raia wa mbinguni. Kumbuka sisi tunaishi duniani, lakini wenyeji wetu ni mbingu. Manake Mungu anaendelea kuachilia msaada kwa wale ambao wamejisajili. Katika Ufunuo huo 20, Ufunuo wa Yohana 20, tunasoma kitabu hiki cha kinabii 20:15, alafu tutasoma 21 na mstari wa 21. 20:15, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu asiyeonekana amesajiliwa kwenye kitabu kile cha uzima, manake mtu ambaye hakumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo alitupwa katika lile ziwa la moto. Na katika hiyo hiyo 21, sura ya 21 mstari wa 21 anathibitisha, anasema, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja.
Njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Bwana apewe sifa. Anazungumzia kule mbinguni jinsi kulivyo. Ufunuo hiyo ni 21:21. Lakini niseme hivi, Bwana apewe sifa, kabla sijaenda mbali sana, niseme Musa mtumishi wa Mungu alitambua katika agano lile la kale kuna kitabu cha uzima. Kuna mahali alisema kitu tuone. Mtumishi wa Mungu Musa, kama vile wewe leo unatambua kuna kitabu cha uzima ambacho mtu anasajiliwa na Mungu na huwezi kufutwa kama hutendi dhambi, basi alitambua hayo katika kitabu cha Mwanzo. Tuguse tuone hapo kidogo ili tuelewe. Samahani, kitabu cha Kutoka sura ya 32, Kutoka 32, ili tuthibitishe 32 ya Kutoka, alafu mstari wa 32 na 33, mstari wa 32 na 33, Kutoka sura ya 32 mstari wa 32 na 33 unasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Huyu ni Musa, alikuwa anatubu dhambi kwa ajili ya wana wa Israeli. Mstari wa 33, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kitabu changu, hicho kitabu ni cha Mungu. Na ndio maana nilitangulia kusema kuna sajili mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Musa, akawa analia, nifute jina langu kwa sababu unasema hautawaleta watu hawa mpaka nchi uliyowaahidi. Mungu akamwangalia Musa akaona, Musa bado anatenda mema, hao watu ndio wanakosea. Akasema siwezi kukufuta wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba Mungu akupe ujasiri kama huo wa kujua kabisa huwezi ukafutwa kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aha, tunaona hapa kisa kimoja kabla hatujaenda kwenye vitabu. Tunaona kisa kimoja cha Paulo mtume. Utashangaa Paulo mtume, maana tunajifunza. Kuna sehemu Paulo mtume anawasihi wanawake wawili waliotofautiana katika kanisa, lakini walikuwa wamesajiliwa. Hawa wanawake wawili walikuwa wamesajiliwa kwenye kitabu cha uzima, lakini wakawa wana tofauti kidogo katika nyumba ya Mungu. Hebu tuangalie katika Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Paulo mtume anawasihi kitu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema, namsihi Euodia, Euodia ni mmoja wao, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo mtume anasema majina yao yamesajiliwa, wameorodheshwa kwenye kitabu cha uzima, lakini kukawa na challenge, changamoto katikati yao katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Paulo akachelea, akaogopa wasije wakafutwa kwenye kitabu cha uzima, akawaomba wateule wawasaidie kuwaelekeza ili wawe na umoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni vizuri kuelewa. Sasa tumejifunza kwa kina kuhusu kitabu hiki cha uzima. Haleluya. Ndio sajili ya kwanza mtu anayosajiliwa ndani yake anapoingia katika imani kwa kumkiri Kristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na sasa hivi nataka tuone kwa kifupi vitabu vya matendo. Kuna vitabu, nisema kuna kitabu na vitabu. Hizi zimeandikwa matendo ya wateule. Kumbuka, unapoorodheshwa kwenye kitabu cha uzima, ndipo vitabu navyo vinafunguliwa. Faili ya vitabu inafunguliwa, unaanza sasa kuandikiwa matendo yako. Bwana apewe sifa. Kuna aina mbili za matendo, inaweza kuwa matendo mema au matendo mabaya.
Lakini cha msingi matendo yanaanza kuandikwa. Hatujaambiwa na Mungu kwenye Biblia ni vitabu vingapi vya matendo, lakini tumeambiwa ni vitabu. Bwana apewe sifa. Inawezekana ikawa ni viwili, kwamba kimoja cha mema, kingine cha mabaya, lakini tunaambiwa kitabu ni cha uzima, hicho ni kimoja, lakini hapa kuna vitabu na matendo. Biblia inasema matendo yako yatakufuata. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbuka wale walio nje ya imani, Mungu hahangaiki nao sana kuhusu matendo yao. Bwana atusaidie. Ukikiri Kristo ukasajiliwa kwenye kitabu, ni kama wewe umejisajili shuleni kuwa mwanafunzi. Hapo ndipo unaanza kufuata sheria za shule. Bwana asifiwe.
Amina.
Hivyo hivyo kazini, unaposajiliwa kazini kwenye taasisi yako, ndipo unapoanza kufanya kazi katika ile idara kwenye ile taasisi. Na hivyo ndivyo katika ufalme wa Mungu, ukisajiliwa ndipo sasa unaanza kuingizwa kwenye vitabu kwa matendo. Na nataka niseme matendo yanaweza yakasababisha moja, mambo mawili. Moja, jina lako lifutwe kwenye kitabu cha uzima. Matendo yako ukiwa umesajiliwa yanaweza kusababisha jina lako lifutwe kwenye kitabu cha uzima. Lakini pili, yanaweza kusababisha jina lako lidumu na libaki kwenye kitabu cha uzima ambalo ni sajili. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nataka tuone maeneo mawili ambapo vitabu vimetajwa katika kitabu cha Danieli. Kitabu hiki cha Danieli kimetumika sana pamoja na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, zinaendana sana kwenye maeneo mengi. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Danieli sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Haleluya!
Amina.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Bwana asifiwe. Vitabu ndivyo vinavyosababisha hukumu iwe ya haki, kwa kuwa ni matendo. Bwana apewe sifa. Lakini katika Ufunuo wa Yohana tunaona sura ya 20, sura ya 20 na mstari wa 12. Sura ya 20 na mstari wa 12, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, nikawaona wafu, manake watu waliokufa, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Hawakuhukumiwa kwa jina lililoandikwa kwenye kitabu, lakini wakahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Bwana asifiwe. Narudia mstari huu ili uelewe vizuri. Sura hiyo ya 20 mstari wa 12. Nasema, nikawaona watu waliokufa, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Haleluya. Hukumu itatokana na vitabu, maanake vitabu vinasimamia matendo. Baada ya mtu wa Mungu kuwa yuko kwenye kitabu, ataangaliwa matendo. Bwana asifiwe. Na nataka sasa tuone cha kufanya ili tuhitimishe. Tutafanya nini? Tufanye nini sasa kama watu waliokoka, waliojisajili? Moja, tukishaokoka tujitahidi sana kudumisha utakatifu na usafi. Kitu cha kwanza, Tukishaokoka tujitahidi sana kudumisha utakatifu na usafi. Hiyo ni la kwanza. Bwana asifiwe. Ili tusifutwe kwenye kitabu. Lakini la pili, kila mara tudumu katika ushirika na Mungu kwa njia ya maombi na kusoma neno lake. Kwa njia ya maombi na kulisoma neno la Mungu, tudumishe ushirika wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo itatusaidia kudumu katika kitabu. Lakini jambo la tatu, hili ni muhimu sana, naomba usikilize sana, kwa sababu sisi ni wanadamu. Jambo la tatu, tujizoeshe kuungama na kutubu mbele za Mungu Muumba. Tujizoeshe kuungama na kutubu mbele za Mungu Muumba. Kama vile tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba Mungu atutakase, atusamehe. Tuombe rehema. Kwa nini? Katika Yohana wa kwanza, nisome hapo ili tuelewe, maana utakutana na watu wanaweza kukuchanganya. Wakasema wewe umefanya dhambi, mbona umemkasirikia huyu? Watu wanaweza akakuumiza, kumbe wewe huhesabiwi mabaya, umeokoka. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Sikiliza vizuri. Sisi hatuwezi kuhukumiwa. Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha kwa udhalimu na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tumfanye yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani mwetu. Bwana asifiwe. Manake unaweza ukawa umekosea kwa njia moja na nyingine, lakini siri kubwa ya kudumu kwenye kitabu, ya kudumisha ushirika, ni kuomba toba, kuomba rehema, ni kutubu na kuungama. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni kuombe, usiungame tu kwa mtu, ungama kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Usije ukaungama tu kwangu, ungama pia kwa Mungu. Hata ukinishirikisha kwamba ulikosea mahali ni sawa, mimi nitakuombea, lakini nenda mbele za Bwana umwambie Mungu, naomba unirehemu, mimi ni mwanao. Mungu hawezi kabisa akakuacha. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Jambo la mwisho na la nne, jambo la mwisho na la nne cha kufanya ni tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Mema ni pamoja na kuwaombea, ni pamoja na kuwasaidia, ni pamoja na kuwasikiliza. Na katika kitabu cha Wagalatia, ili uelewe, sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana asifiwe.
Amina.
Manake hasa jamaa ya waliookoka. Mtu aliyeokoka ukimtendea mema unamkopesha Mungu. Biblia inasema kabisa, ukimtendea mema unagusa Mungu maradufu. Haleluya.
Amina.
Unajua, unaweza ukampa mtu asiyokoka kitu, sio vibaya. Lakini kwa hivyo ni vizuri jamaa ya waaminio, unajua huyu nikimpa itamsaidia, hataenda kujidhuru na hiyo hela au na hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Nataka tuelewe leo tumejifunza kuhusu vitabu na kitabu, au kitabu na vitabu. Na tukaona kitabu ni kitabu cha uzima. Sajili za mbinguni ni kitabu cha uzima. Na hichi huwasajiliwa mtu ambaye anamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini vitabu vimesheheni matendo ya mtu aliyeokoka, kwamba ni mema, kwamba ni mabaya. Na tukaona ndani ya vitabu ndiko kunako kuwa na hukumu. Bwana asifiwe. Mambo mabaya kuwa mengi ni changamoto. Tuna kisa kimoja tunakijua ambacho kilifanyika katika kitabu cha Kutoka. Musa mtumishi wa Mungu, sitasoma, akawa anatembea na wana wa Israeli, wakawa wanamsumbua sana, akawa ameghadhibika, ameghafirika, Akawa amechukia, akaambiwa na Bwana, sasa hawa wanaomba maji, fanya hivi, nenda kwenye ule mwamba unene, usemeshe, uguse tu kwa fimbo. Yeye kwa hasira zake akaupiga mwamba mara mbili kwa nguvu. Mungu akachukia na ile tendo, pamoja na kumpenda Musa. Biblia inasema sawa, maji yakatoka wakanywa na mifugo, lakini akamwambia umefanya kosa, haukunistahi mbele za wana wa Israeli, kwa hivyo hautaingia nchi ya ahadi. Haleluya! Angalia ilivyo kali hutaingia. Kumbuka mwamba katika tafsiri ya Kiebrania na Kigiriki, mwamba na katika mambo ya rohoni unasimamia Yesu Kristo. Ule mwamba ulikuwa ni sign, ni alama ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiyo mwamba ulio imara. Biblia inamuita mwamba imara. Yeye na waimbaji wanasema mwamba uliotoa maji jangwani. Haleluya! Kwa hivyo angetamani, angetakiwa auguze, usemeshe, ambie naomba utoe maji. Haleluya! Yeye alipiga, "Ah, toa maji." Ah! Bwana atusaidie sana. Na Biblia inasema kwa sababu hivyo ujue shetani ni hatari. Katika kitabu cha Yuda hapo nitasoma, shetani akawa anang'ang'ania mwili wa Musa kwa sababu aligonga mwamba, lakini Biblia inasema Mungu akapima mema na mabaya, akaona mema ni mengi, akamtuma malaika akamkemea, akashindana na yule shetani. Katika kitabu cha Yuda, haleluya. Katika kitabu cha Yuda tunaona, katika kitabu kile cha Yuda tunaona hapo Biblia inazungumzia kuhusu, napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadhi ya wale wasioamini. Ehe. Aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Hapo anaeleza jinsi ambavyo Mungu alikasirika akawaangamiza wale wasioamini, wale ambao walitenda matendo mabaya. Lakini katika sura hiyo mstari wa 8, kadhalika na hawa katika kutoka kwao, mstari wa 9, lakini Mikaeli malaika wa Mungu mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Bwana asifiwe. Ibilisi alishindana, katika tafsiri inaeleza vizuri kwamba aling'ang'ania kwa sababu ya lile tendo la kupiga mwamba. Kanasema, si unaona, si alipiga mwamba, si alikosea, si ulisema hata ingia. Anashindania mwili wake. Malaika Mikaeli akatumwa akamwambia shetani, na Bwana akukemee. Bwana asifiwe. Hakumkemea yeye, akasema hivyo. Na Biblia inasema Mungu ndiye aliyemzika Musa, hakuna mtu mwingine. Mungu ndiye aliyemzika Musa, kwa sababu hata haya maneno yanayoandikwa hapa manake ni katika ulimwengu wa roho yalifunuliwa, maana kaburi lake mpaka leo halijulikani lilipo. Alikwea mlimani, Mungu akamwita, halafu yeye mwenyewe akamzika. Bwana asifiwe.
Amina.
Alipofia kule. Kwa hivyo nataka tujue kabisa kitabu kina orodha ya wale waliokoka, lakini vitabu vina matendo. Nataka tusimame kwa miguu yetu.